Rafiki yangu ndo anapendaga kunitania. Yeye anapenda jina la mtume. Lakini sio kama wale mitume wale mnaowafahamu wale wa chumvi na maji na nini. FPC hatunaga hiyo sisi. Haleluya. Tuna ule utume wa kiuhalisia wenye ishara na maajabu na matendo makuu ya Mungu tunaona yanafanyika. Haleluya. Nimeoa, nina mke mmoja na watoto wanne. Alafu mke wangu ni mzuri sana na watoto wangu ni wazuri mno. Ukiona umeoa alafu mume wako hakusifu popote, ukae chini ufikirie. Haleluya. Namsifu mke wangu kwa sababu ananitimizia mambo mengi kweli yanayostahili mwanaume. Haleluya. Haleluya. Ameniambia kule uendako kanisa la Sayuni wasalimie katika jina la Yesu. Hapo akasema ninabaki ninakuombea. Na leo mvua imeamka inanyesha kweli, saa moja ndio imeanza kunyesha kule, nikachelewa hata kufika. Lakini kwa neema ya Mungu nimefika salama. Haleluya. Haleluya. Wale walio amani nisikie tena makofi ya shangwe. Mvua imenyesha ya kuotesha nyasi na kustawisha mazao yetu. Sasa kuna mvua ya Roho Mtakatifu inakuja kuhitimisha maombi ya siku 40 Sayuni. Haleluya. Wangapi tumekuwa na maombi ya siku 40? Leo tunahitimisha, si ndio? Sasa ninasikitika kwa kuona siku 40 zimeisha. Nimesikitika kweli. Yaani ningelikuwa nina uwezo wangu mimi, yaani maana ningekuwa Askofu Mkuu David Batenzi, ningesema tuongeze angalau 40 zingine.
Kuna kitu Bwana anakwenda kufanya mchana wa leo. Uamsho usio wa kawaida unakwenda kutokea. Wengine wana magonjwa yasiyopona, wengine wanasumbuliwa na roho za kibabu na kibibi, laana za ukoo zinawanyemelea, usiku wa mlali hawapati usingizi. Leo tunakwenda kuiondosha mchana wa leo. Na kuna wengine roho ya maombi ilishaondoka. Leo ninakwenda kukuumbia roho mpya ya maombi. Upende maombi, utafute uso wa Bwana ili upate kufanikiwa. Bwana amesubiri useme nini unataka sasa.
Jesus. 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 Nalikuwa kijana mpaka nimekuwa mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Wewe ni mwenye haki mbele za Mungu. Umefanya mambo mangapi kwa Bwana? Haujafaidika wala hujanufaika. Inawezekana kuna kitu kimoja tu umebakiza. Inawezekana kikawa ni kiwango cha imani. Inawezekana kikawa ni kiwango cha kuomba Mungu. Maombi ni silaha. Imani ni udhihirisho na uthibitisho katika kile ulichokiamini. Na kama ulimwamini Yesu, maana yake uwezo wa kufanya chochote kwako uko mikononi mwake na uko mikononi mwako. Usiishie kumpokea Yesu peke yake. Tafuta na makusudi ya Yesu kukuokoa. Tafuta, usiendelee kuhangaishwa na ndoa yako. Usiendelee kuhangaika na ndoa yako. Ndio maana uko hapo, mume wako hajaokoka wala mke wako hajaokoka. Umetangulia kuandaa makao ili familia iwe na amani, ili familia iwe na furaha. Watoto wako wanasumbua, hawaeleweki. Iko tendo la kutenda, tendo la imani, kuomba Bwana atende mambo. Na ni kuomba kwa muda wa masaa marefu. Tumeomba masaa marefu ya siku 90, tulihamisha vilabu vyote, tuliomba na Bwana alisikia. Leo hakipo kilabu hata kimoja. Inawezekana kuna msiba ndani yako, msiba katika ndoa